Wa min al-akhta, na miongoni mwa makosa ambayo tunayoyafanya katika nyumba hizi za Allah, atanafulu inda iqamati salah, ni pale mtu kuamua kuswali swala ya sunna wakati kumekimiwa swala. Wallahi, hili jambo twaimba, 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 twasema mapovu yatutoka midomoni. Sasa hili ni kosa ambalo mtu analifanya. Wewe swala inakimiwa, umekomaa tu, umesimama imara kwenye rakaa zako mbili za sunna. Wa adamu idraki takbirati lihrami maa limam, inampelekea kusali rakaa zake mbili zile mpaka kukosa ile takbiratul ihrami pamoja na imamu. Bali kuna wengine shekh, mtu kakomaa yuko kwenye rakaa zake mbili tu mpaka imamu inafikia mahala anarukuu, anakosa rakaa ya kwanza kwa sababu ya ibada ya sunna. Haya ni makosa wapenzi katika imani. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, idha uqimati salatu, pindi inapokimiwa sala, pindi inaposimamishwa sala, fala salata illa almaktubatu, hakuna swala nyingine isipokuwa ile swala ya faradhi. Hakuna swala nyingine isipokuwa ile swala ya faradhi. Kunapokimiwa tu Allahu akbar, Allahu akbar, we watakiwa uachane na sunna yako, ingia kwenye safu ya kusali sala ya faradhi. Hata kama wasali swala ya faradhi ambayo alikuwa walipa, maadamu sio wakati wake na wakati wake ishapita hiyo swala, watakiwa uvunje hiyo swala yako, ingia kwenye swala ambayo ndio wakati wake upo. Lakini leo unakosa swala kwa sababu ya ibada ya sunna. Haya ni makosa. Hadithi imepokewa na Imamu Muslim, utaipata kwa nambari 710. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 371.